Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waislamu waadhimisha sikukuu ya Eid el-Hajj katika mazingira tofauti na miaka ya nyuma. Bilionea Mmarekani Jeff Bezos azuru anga za juu na kurejea hapa duniani. Na hifadhi ya wanyamapori ya Selous nchini Tanzania itaendelea kuwa kwenye orodha ya UNESCO ya turathi za dunia. Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, ni Jumanne tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu kwa matangazo yetu ya leo, ambapo pamoja na niliyokuandalia mimi, maripota wetu pia wako tayari kabisa kukuletea yalojiri kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Tufuatilie kwenye hashtag Duniani Leo. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Waislamu kote duniani kwa mwaka wa pili mfululizo wanaadhimisha sikukuu nyingine ya kidini katika mazingira ya janga la korona, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu aina mpya ya virusi vya korona Delta ambavyo vinaambukizwa kwa haraka mno. Eid al-Hajj kwa kawaida huadhimishwa kama sala za pamoja, mikusanyiko mikubwa ya kijamii na kwa wengi kuchinja mifugo na kuwapatia nyama wale wanaohitaji. Lakini mwaka huu hali ni tofauti. Sikukuu hii ambayo imeanza hii leo Jumanne inajiri wakati nchi nyingi zinapopambana na virusi vya Delta ambavyo kwa mara ya kwanza viligunduliwa nchini India na kuzilazimisha baadhi ya nchi kuweka masharti mapya au kuwarai wananchi wake kufuata kanuni zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kutoshiriki katika mikusanyiko ya watu wengi. Ibada ya hija ambayo kwa wakati mmoja iliwavutia Waislamu wapatao milioni 2.5 kutoka kote ulimwenguni mwaka huu ni tofauti. Ni raia wa Saudi Arabia au wakazi wa nchi hiyo takriban 60,000 waliopewa chanjo walioruhusiwa kufanya ibada hiyo ya hija. Kanuni za mwaka huu za hija zinawazuia Waislamu kutoka nje ya Saudi Arabia kutimiza wajibu wao wa kidini. Huko Mombasa, ripota wetu Salma Mohamed anatuarifu kwamba siku hii imeadhimishwa licha ya kuwepo kwa mkanganyiko wa tarehe kamili ya kufanyika ibada hiyo.
Umati mkubwa ulijitokeza katika uwanja wa Tononoka Jumanne alfajiri kutekeleza wajibu huo. Ingawa hivyo, tofauti zimejitokeza tena miongoni mwa Waislamu, kundi moja likiswali leo, la pili likitarajiwa kuswali hapo kesho. Serikali ya Kenya ikitangaza Jumanne kuwa siku ya mapumziko ya kitaifa. Sasa wito umetolewa kwa viongozi wa dini hiyo kutafuta suluhu la migawanyiko inayoshuhudiwa kila mara wakati wa sherehe muhimu za Waislamu.
Sio kutengana na chuki na ghadhabu na hasira, huyu na kikao chake, huyu na kikundi chake, huyu na idi yake, huyu na idi yake. Matatizo haya tafadhalini, tungaliomba katika jamii. Leo ni idi, wengine leo si idi, tutafuteni suluhu la kuyamaliza haya. Kwa nini kuna nchi nyingine mbalimbali ambazo hawana matatizo kama haya, ni sisi tu katika miji yetu huku?
Tunatoa shukrani kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kuweza kuwapatia Waislamu public holiday leo kuweza kupumzika na kuweza kusali. Tunasema asante sana na tunawatakia Waislamu siku Eid Mubarak min al-aidina.
Idul Adha inamhitaji Muislamu mwenye uwezo kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia na kugawanya kwa majirani na wasiojiweza katika jamii. Na baada ya swala, barabara zote zilielekea soko kuu la mbuzi Mombasa. Hapa kila mtu anatafuta mnyama atakayeridhisha jamii yake, vijana wakipata ajira za haraka haraka kwa kutoa huduma za kuchinja. Wanunuzi wengi wamelalamikia bei ghali ya wanyama na wafanyabiashara wakielezea matumaini hali ya biashara imeimarika ikilinganishwa na mwaka jana wakati makali ya COVID-19 yalikuwa yanarindima Mombasa.
Wallahi kusema kweli mbuzi wanazipandisha zaidi kusema kweli. Kila mwaka mbuzi zinapanda kulingana na bei. Ukitaka mbuzi wa 5,000 ni mbuzi ambao ni kijidogo sana. Ni mbuzi mpaka 10,000, 10,000 na. Kwa hivyo kila siku wanapandisha bei ya wanyama, tunaambiwa mifugo hakuna, hakuna.
Lakini ni vile ni wajibu, hatuna otherwise. Lazima tujikakamue, tuchukue mbuzi, tuchinje, tutimize sunna.
Mbuzi ndo nimelete na mimi ndo mwanamke pekee niko hapa, wote ni wanaume, so biashara iko sawa. Natumaini mimi nimemaliza, nimebakisha kidogo.
Ibada ya swala muhimu ya Idul Adha na jukumu la kuchinja kwa Waislamu wanaojiweza inakamilisha nguzo ya tano katika dini ya Uislamu. Waislamu wanatakiwa vile vile kugawa katika wale wasiojiweza katika jamii. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Na tukitoka Mombasa twende nchini Tanzania. Nchi hiyo imeshinda utetezi wake wa kutaka eneo la pori lililotengwa la Selous kubakia kwenye orodha ya maeneo ya turathi za dunia chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Hayo yanajiri baada ya UNESCO kutaka kuliondoa eneo hilo katika orodha ya maeneo ya turathi za dunia pale Tanzania ilipoanza ujenzi wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme, mradi ambao umeelezwa kama utakaokuwa na athari kubwa za mazingira. Tupate mengi zaidi kutoka kwa mwandishi wetu kutoka huko Dar es Salaam.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mali Asili na Utalii ya Tanzania, katika mkutano unaofanyika kwa njia ya video kati ya timu ya Tanzania, Tume ya UNESCO hapa Tanzania na Kamati ya Urithi wa Dunia ambayo inafanya mkutano wake wa 44 wa mwaka huko China, Tanzania iliwasilisha hoja zake za utetezi kwa kuieleza kamati hiyo kuwa wakati eneo la pori la Selous likisajiliwa kuwa eneo la urithi wa dunia, taarifa za kina za uwepo wa mradi huo wa bwawa la umeme ilitolewa na UNESCO kuridhia baada ya kujiridhisha kuwa hautakuwa na athari kubwa kwa eneo hilo. Lakini pia ujenzi wa barabara mpya kwa eneo hilo ambazo zilikuwepo tangu awali na zinaendelea kuboreshwa si jambo jipya, na hivyo hatua ya kutaka kulifuta eneo la pori la Selous isingekuwa haki. Hoja hizo za Tanzania zikaungwa mkono na nchi wajumbe wa Kamati ya Urithi wa Dunia za Afrika Kusini, Uganda, Ethiopia, Nigeria na Mali. Hata hivyo, serikali ya Tanzania pamoja na tume ya UNESCO wameeleza kushangazwa na namna maamuzi hayo ya awali ya kutaka kufuta Selous katika maeneo ya urithi wa dunia, ambapo ni kinyume na utaratibu wa makubaliano.
Lakini sasa jinsi ulivyofanyika, hata na sisi kama tume hatukuridhika, na kwa pamoja ndio mmeona tunajenga hizo hoja za kupinga wazo hilo.
Wameandaa taarifa, hatujui taarifa hizo wamezitoa wapi. Tulichopokea tu ni mapendekezo ya kuiondoa Selous katika maeneo ya urithi wa dunia. Kwa hiyo hatukushirikishwa, na ndio maana tunasema kwamba katika hoja zetu tunaweka msisitizo kwamba tunapaswa kushirikishwa kikamilifu ili tuweze kutoa taarifa sahihi badala ya kutumia taarifa potofu kama ambavyo wameziweka katika maandiko.
Kati ya maeneo 1121 yaliyoorodheshwa kama maeneo ya urithi wa dunia duniani kote, Tanzania ina maeneo 7 ambayo ni hifadhi ya eneo la Ngorongoro, hifadhi ya taifa ya Serengeti na hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Mengine ni eneo la pori la akiba la Selous, michoro ya miambani Kondoa, mji mkongwe Zanzibar, magofu ya Kilwa Kisiwani na magofu ya Songo Mnara katika mkoa wa Lindi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Asante sana Idi Uwesu ukiwa hapo Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa mpito wa Mali Assimi Goita leo Jumanne ameshambuliwa na watu wawili wenye silaha akiwemo mmoja ambaye alikuwa amebeba kisu, kulingana na shirika la habari la AFP. Shambulizi hilo lilitokea wakati wa ibada katika msikiti mkubwa kwenye mji mkuu wa Mali, Bamako, wakati wa kusherehekea sikukuu ya Kiislamu ya Eid al-Hajj. Goita amechukuliwa kuwa kutoka kwa eneo la tukio na kulingana na mwandishi wa AFP ambaye alishuhudia shambulio hilo. Goita aliapishwa kama rais wa mpito mwezi uliopita licha ya kukabiliwa na upinzani wa kidiplomasia juu ya unyakuzi wake wa pili wa mamlaka katika kipindi cha miezi 9. Mwezi Agosti mwaka jana, Goita aliongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Ibrahim Boubacar Keita ambaye alikabiliwa na maandamano ya miezi kadhaa ya kupinga serikali yake.
Tuje hapa Marekani. Bilionea Marekani Jeff Bezos amefanya ziara ya dakika chache kwenye anga za juu hii leo akiwa ndani ya chombo cha New Shepard na kuwa bilionea wa pili kufanya hivyo baada ya safari nyingine kama hiyo kufanywa na Mwingereza Richard Branson takriban wiki mbili zilizopita. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa chombo hicho kinachotumia nguvu ya roketi kufanya safari hiyo kikiwa kimebeba wanadamu. Bezos aliandamana na kakaye Mark Bezos, Bi Wally Funk, rubani mstaafu mwenye umri wa miaka 82 na mwanafunzi wa miaka 18. Walisafiri katika chombo chenye dirisha kubwa ambazo ziliwawezesha kutazama dunia kwa njia ya kipekee kutoka angani. Uzinduzi wa leo ulifanyika kwenye uwanja mmoja katika jimbo la Texas hapa Marekani, na chombo hicho kikapaa kwa kilomita 107 kwa kasi ya kilomita 3594 kwa saa kabla ya kurejea hapa ardhini.
Mahakama ya Moroko imemhukumu mwanahabari maarufu na mkosoaji wa serikali miaka 6 gerezani. Omari Radi alihukumiwa mashitaka ya udhalilishaji wa kingono na upelelezi, mashitaka ambayo ameyakataa. Wanaharakati wa haki za binadamu wameshutumu serikali kwa kutumia mahakama kulenga na kunyamazisha maoni ya watu. Kazi za Radi zinajumuisha uchunguzi kuhusiana na rushwa na ameshutumu Moroko kwa kuendelea kukiuka haki za binadamu. Muda mfupi kabla ya mashitaka kusomwa dhidi yake, shirika la Amnesty International lilifahamu kwamba serikali ilitumia programu ya kompyuta ya upelelezi kutoka Israel inayoitwa Pegasus kuchukua mawasiliano ya simu ya mwanahabari huyo. Hata hivyo, serikali ya Moroko inapinga madai hayo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo amefanya ziara ya pili katika eneo lililoathirika na mafuriko magharibi mwa nchi kwenye mpaka na Ubelgiji, huku kazi ikiendelea kusafisha matope na mabaki ya vitu vilivyoharibika na kuendelea kutafuta waathirika zaidi wa mafuriko hayo makubwa ya wiki iliyopita. Mpaka sasa watu 196 wamethibitika kufariki dunia kufuatia mafuriko hayo, 165 kutoka Ujerumani, 31 kutoka Ubelgiji. Merkel ameahidi kutoa msaada wa fedha haraka na kuongeza juhudi za kisiasa zaidi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Siku ya Jumanne, Kansela Merkel ametembelea mji wa Bad Muttenfeld uliopo kilomita chache kutoka kijiji kilichoathirika zaidi na mafuriko hayo cha Schuld ambacho alikitembelea siku ya Jumapili. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan leo amesema nchi yake itafanya mazungumzo na Taliban kuhusu juhudi za Uturuki za kuendesha na kuwa na uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Akiongea baada ya sala ya Eid Cyprus Kaskazini, Rais Erdogan amezungumzia kundi la Kiislamu lenye msimamo wa juu lenye wasiwasi na mpango huo wa Uturuki wa kuendesha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hamid Karzai. Ameeleza kwamba Uturuki mara zote imekuwa ya pamoja na Afghanistan licha ya mataifa makubwa kuwepo Afghanistan katika miaka 20 iliyopita, ambapo kwa sasa wanajeshi wa Marekani wanaondoka nchini humo. Kauli hiyo ya Erdogan imetolewa kufuatia tahadhari iliyotolewa na Taliban kuitaka Uturuki kuondoka katika taifa hilo na kuondoa vikosi vyake pamoja na vikosi vingine vya mataifa ya nje. Na rubani mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa akirusha ndege ya matangazo Jumatatu alitua kwa dharura katika barabara katika eneo la kusini mwa jimbo la New Jersey, lakini hakuna mtu aliyeumia kwa mujibu wa serikali. Landon Lucas aliripoti ndege yake kuwa na matatizo ya injini majira ya saa 6:30 mchana wakati alipokuwa akiruka karibu na eneo la Steel Pier, Atlantic City, kwa mujibu wa taarifa ya maafisa. Lucas aliacha tangazo lake baharini na alikuwa akielekea katika uwanja wa ndege wa Ocean City, na ndipo alipoona sehemu ya kutua katika barabara iliyokuwa na magari mengi ambayo inaunganisha mji wa Ocean City na Somers Point. Lucas alitua salama, na kwa mujibu wa mashuhuda, maafisa wanaohusika na tukio hilo wanasema ndege hiyo haikuharibika. Tukio hilo linaendelea kuchunguzwa na mamlaka zinazohusika.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Basi popote ulipo mtazamaji, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC, jiji kuu la Marekani. Zaidi ya watu nusu wakazi wa Nairobi wanaoishi katika makazi yasiyo rasmi, ambapo vijana wengi wanaingia katika uraibu wa dawa za kulevya na uhalifu mwingine. Katika eneo moja kuna kundi linalotumia mchezo wa chess kubadilisha maisha ya vijana. Ripoti ya Lene Ruvaga kutoka Nairobi inasomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Sara Momanyi ni mcheza chess aishie Mukuru kwa Njenga, moja ya makazi rasmi mjini Nairobi. Akiwa na miaka 15 ni mchezaji mahiri wa chess, lakini mwanzo wake haukuwa rahisi.
When I started playing chess,
Nilipoanza kucheza chess ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa msichana pekee na bibi yangu hakunisaidia kwa sababu nilikuwa nacheza na wavulana. Ilikuwa ngumu sana.
playing with boys, it was really hard.
Ni miaka 5 toka Wizara ya Michezo ilipoanzisha mchezo wa chess kwenye makazi yasiyo rasmi ili kuwasaidia vijana kuwaepusha na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na uhalifu. Kila Jumamosi wachezaji wanafanya mazoezi kwa saa 5 na hii imewasaidia vijana kama Momanyi kuwa wachezaji wazuri. Programu hii imewaleta karibu vijana 800 kutoka shule mbalimbali za Mukuru kwa Njenga, eneo la makazi ya watu karibu nusu milioni.
Socially they are good.
Wako vizuri sana kijamii kwa sababu wanakutana na vijana wengine katika jamii na shule. Wanafanya vizuri sana na hii ina maana wana uwezo mkubwa wa kufikiria na ubunifu.
John Mukabi, kiongozi wa Chess Kenya, taasisi inayosimamia mchezo huo, anasema mchezo wa chess una changamoto nyingi.
For these informal settlement areas,
Kwa makazi haya yasiyo rasmi kama hapa Mukuru kwa Njenga, hawana internet na wanahitaji laptop na ubao wa chess.
And things like that, and also chessboards.
Pamoja na yote, bado vijana wanaendelea kucheza chess. Momanyi anaendelea kufanya mazoezi akitumaini kwamba siku moja atakuwa mchezaji bora. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukran Mkamiti. Shinikizo dhidi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na washirika wake wa karibu kuhusu masuala mbalimbali ya kifedha linazidi kuongezeka. Kampuni ya Trump iko katika uchunguzi wa uhalifu kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali na kuhusika katika biashara nyingine haramu za kifedha. Lakini rais huyo wa zamani anaendelea kuwa maarufu kati ya wa Republican na ana ushawishi mkubwa kwenye chama hicho. Mwandishi wetu wa White House Patsy Widakuswara ametayarisha ripoti inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Marais wengi wa zamani wa Marekani kwa kawaida hukaa mbali na macho ya umma, isipokuwa wakati wamepigwa picha wakiwa na starehe, wakishiriki kwenye michezo ya baharini kama vile Barack Obama, au wakizindua miradi ya kutoa mafunzo kama vile Bill Clinton na George W. Bush walivyofanya. Kawaida marais wa zamani hawajihusishi na siasa au kumkosoa rais aliye madarakani, lakini Donald Trump ni mtu tofauti. Bado anafanya mikutano akimshambulia Rais Joe Biden na kupaza sauti kwa kile Wademokrat wanasema ni uongo mkubwa anapodai ameibiwa kura. Katika uchunguzi wa maoni usio rasmi kwenye mkutano wa kundi la kihafidhina la Conservative Political Action Conference huko Texas wiki iliyopita, Trump alipata ushindi akiunga mkono kwa asilimia 70 ya wajumbe ili kuteuliwa kwa mgombea wa rais wa chama cha Republican mwaka 2024. Mapema mwaka huu alidokeza kwamba huenda akagombania tena kiti cha rais.
We will win this, and as far as I'm concerned, we already have won.
Ikiwa atataka au la itategemea ikiwa wagombea wa Republican anaowaunga mkono watashinda katika uchaguzi wa bunge wa katikati ya awamu kwa mwaka wa 2022, anasema mwanahistoria wa maisha ya marais Tom Schwartz.
Trump still retains a very solid core.
Trump bado ana uungaji mkono thabiti wa Republican ambao unampa nguvu ndani ya chama. Hiyo haitoshi kushinda uchaguzi, lakini inatosha kushinda uchaguzi wa awali wa chama cha Republican na huenda labda ikatosha kuteuliwa tena mgombea wa chama. Wanaweza kushindwa kwa sababu Trump ana matatizo mengi, lakini pengine akaweza kushinda uteuzi huo. Na hiyo ni mojawapo ya sababu nadhani ni kwa nini wa Republican wenye wadhifa wanamsogelea kwa tahadhari sana, na kuna wachache tu ambao wako tayari kumpinga moja kwa moja.
Wale wanaompinga wanapatwa na hasara. Mwezi Mei, wa Republican katika baraza la wawakilishi walimwondoa Liz Cheney kutoka nafasi yake ya uongozi baada ya kupinga madai ya Trump kwamba Biden alishinda uchaguzi kwa sababu ya wizi wa kura na kusababisha bunge la Marekani kuvamiwa na wafuasi wa Trump.
Hatuwezi kurudishwa nyuma na uongo wa hatari sana kwa rais wa zamani.
Trump ana nguvu hata wakati anakabiliwa na mashitaka na kashfa. Kampuni ya Trump iko chini ya uchunguzi wa jinai kwa tuhuma za ubadhirifu na shughuli nyingine za biashara haramu. Wakili wa Trump Alan Futerfas anasema mashtaka hayo yamechochewa kisiasa.
I think in 244 years we have.
Nadhani katika miaka 244 ya historia yetu hatujapata mwendesha mashtaka wa wilaya kumfuatilia rais wa zamani wa Marekani au wafanyakazi wake au kampuni yake. Na huu ni mstari muhimu ambao umevukwa.
Na Wamarekani wanapoendelea kutathmini uvamizi wa bunge, kitabu kipya kimetolewa kinachofichua kwamba viongozi wakuu wa jeshi la Marekani walikuwa na wasiwasi sana kwamba Trump anaweza kujaribu mapinduzi baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa Novemba 2020 na walipanga njia za kumzuia. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Waafghan wa kwanza kusafirishwa kwa ndege kutoka Afghanistan wakati Marekani ikiwa katika hatua za mwisho za kujiondoa nchini humo baada ya karibu miongo miwili ya vita, mwanzoni watawekwa katika kambi ya jeshi iliyo kusini mwa mji huu wa Washington DC. Maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na wale wa Wizara ya Ulinzi wamesema kwamba takriban wa Afghan 2500 watapelekwa kwenye kambi ya Fort Lee katika jimbo la Virginia, takriban kilomita 216 kusini mwa mji huu mkuu wa Marekani, wakati safari zao kutoka Afghanistan zitakapoanza baadaye mwezi huu. Kundi hilo ambalo linajumuisha wakalimani wapatao 700 na wengine ambao walisaidia vikosi vya Marekani pamoja na familia zao wanatarajiwa kutumia siku kadhaa kwenye kituo hicho kabla ya kuhamishiwa mahali pengine hapa Marekani. Naam, katika makala ya afya hii leo tunaelekea huko nchini Kenya ambako mashirika ya kukabiliana na uraibu wa sigara wanahofia ongezeko la idadi ya vijana wanaotumia sigara hasa kwenye mataifa masikini. Nchini Kenya, baadhi ya walioathirika na uraibu wanachukua jukumu la kuhamasisha jamii kuhusu athari za tubako. Tutazame ripoti ya mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Robert Mwangi alikuwa miongoni mwa Wakenya milioni 3 wenye uraibu wa kutumia bidhaa za tumbaku hasa sigara. Uraibu wake ulizima ndoto zake na kumkabidhi majuto maishani baada ya kufanyiwa upasuaji wa koromea na kulazimika kutumia mashini ili kuzungumza.
Watu walikuwa wamekujua wewe una sauti yako ya kawaida, na sasa hadi lazima uongee aidha na kuandika, sababu kama una mashini lazima. Ilichukua miezi kama 6 nikiandikanga tu, hata tukiwa India bibi nikumwandikia anajibu, namwandikia anajibu, mpaka sasa nilipoweza pia kuwhisper. Sasa hata watoto wangu wakaanza kuona nikiwhisper, wanaangalia mdomo, wanaona vile ninasema.
Onyo kwenye pakiti za sigara hazikumzuia kutumia tumbaku. Kwa miaka 25 alikuwa mraibu sugu wa tumbaku kabla ya taarifa kuwa anaugua saratani ya koo kuzima uraibu wake.
Mimi nilianza kuvuta sigara nikiwa kijana, nilikuwa da Kidato cha pili, form 2. Hapo ndio nilishirikiana na vijana wenzangu, tukaanza kuvuta kasigara kamoja tukiwa vijana watano. Pesa ilikuwa hakuna, kwa hivyo sigara moja mnagawana vijana watano wa sita. Kumbe ile kitu hatukujua ni ya kwamba sigara iko na kemiko inaitwa nicotine ambaye inaleta uraibu.
Hawezi zungumza bila ya kutumia kifaa hiki ambacho pia bei yake ni ghali mno. Boniface Ndirangu, mwenyekiti wa shirika la kupambana na uraibu nchini Kenya APRK, anasema baadhi ya vijana kati ya umri wa 16 hadi 18 tayari wamejiingiza kwenye mtego wa uvutaji sigara ambao huchangia vifo 8,000 kila mwaka nchini Kenya.
So prevention ndio hata nilikuwa nimemwambia huyo, yeye sasa ndio kuavoid kuingia kwa huo mtego. Kwa vijana wadogo ambao wako 15, 16, 17, watu wakianza kuwa 12 hapo wanakuwa enticed, na siku hizi kuna kitu wanasema inaitwa vaping. Ati hii sio sigara, ni vape, ni vape tu, lakini ni nicotine wameficha hapo ndani. Nicotine ni very addictive, very addictive. Addiction ni unakuwa mtu ambaye unalazimisha kutumia hiyo dawa ili kusikia uko sawa.
Mwangi ambaye alikuwa mfanya biashara sasa ni mshauri wa watu walio na uraibu wa tumbaku. Ameandika kitabu chake cha Double Loss kinachoangazia mahangaiko yake kutafuta matibabu baada ya miaka 25 ya uraibu, maisha ambayo anajutia, ila sasa anahamasisha na kuonya wengi wenye nia ya kutaka kuvuta.
Mungu naye, yes, that was the message ya kufanya kampeni ya watu waache sigara, na ni kweli, baada ya 1 month Mwenyezi Mungu ana njia.
Ama kwa hakika mui huwa mwema.
Hivi leo uba sikufichi, ile kazi nimefanya na hii mashini, wale watu wamebadilisha mienendo sababu ya hii mashini, wale watu wamewacha uvutaji wa sigara sababu ya hii mashini ni wengi sana.
Takwimu za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO zinasema kuwa mataifa yenye mapato madogo ndiyo yaliyo na waraibu wengi wa tumbaku. Kati ya watumizi bilioni 1.3 wa tumbaku kote duniani, asilimia 80 wanatoka kwenye mataifa yenye kipato cha chini na kadri. Hata hivyo, mashirika na taasisi mbalimbali kote duniani zinaendeleza harakati za kupiga marufuku matumizi ya tumbaku. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nam, ripoti yake Hubbah Abdi akiwa mjini Nairobi ndiyo inatukamilishia matangazo ya Duniani Leo ya VOA kutoka hapa Washington DC. Kukukumbusha tu kama ilivyo kawaida yangu ni kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com, na pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter. Jina langu ni BMJ Muriithi na kutakia kila laheri. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa, lakini kumbuka pia kwamba unaweza kupata matangazo yetu kwa njia ya redio na kupitia internet wakati wowote. Tuonane hapo kesho. Nashukuru wote waliofanikisha matangazo haya kwa upande wa pili. Asante.